Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limetoa taarifa ya mafanikio ya msako na operesheni mbalimbali zinazoendelea katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Kauli hiyo imetolewa na Filimoni Makungu ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma.
Imetengenezwa kienyeji, japokuwa unaona kama jiko la kisasa zaidi na halina namba, na mtuhumiwa tumemshikilia pamoja, alikamatwa na askari polisi wakiwa doria ya kuzuia uhalifu walikamata watuhumiwa 13 kwa makosa ya wizi wa simu 15. Hii operation ilifanyika hapa mjini Kigoma. Walikamata simu 15 smartphone aina ya Infinix Hot 12 moja, Infinix 6 aina ya Smart O6 mbili, Infinix Hot 10, Infinix Smart 08 moja, Tecno moja, Tecno Spark 7 mbili, Tecno Spark 10 moja, Samsung A52 moja, Samsung A30 moja, Huawei moja, Docomo moja na Itel moja. Aidha, Novemba 19, 2023 huko kijiji cha Mgongo, wilaya ya Buhigwe, askari polisi wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na risasi moja iliyotumika kwenye bunduki AK47. Mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Kwa kesi zilizopelekwa mahakamani, Oktoba 19, 2023, mahakama ya wilaya ya Kibondo imemhukumu kifungo cha kwenda jela kwa miaka 30 na kulipa fidia kwa mhanga ya fedha taslimu 150,000 mshtakiwa Sabushimike Jeremia miaka 21, mkulima na mkazi wa kambi ya wakimbizi Nduta wilayani Kibondo, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Aprili 2023 huko katika kambi ya wakimbizi ya Nduta. Katika wilaya ya Kigoma, Oktoba 26, 2023, mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu kifungo cha kwenda jela maisha mshtakiwa Najimu Musa miaka 25, mvuvi na mkazi wa mtaa wa Kibirizi wilayani Kigoma, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Februari 14, 2023. Pia Oktoba 27, 2023, mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Moses Cosmas miaka 25, mkulima mkazi wa mtaa wa Kasenga wilayani Kigoma, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tano. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Mei 17, 2023. Na kule Uvinza, mahakama ya wilaya hiyo Novemba 1, 2023 imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Rafael Noah miaka 24, mkulima na mkazi wa Kalenge wilayani Uvinza, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 10 ambaye ni mwanafunzi darasa la 4. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Mei 10, 2023.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.